Yes bana, karibu sana kwenye meza ya kiburudani ndani ya Cawabe Media na hii ni Entertainment Corner. Hapa tunakutana kwa ajili ya kupiga stories za kiburudani ambazo zimeshika na kusumbua kwenye vichwa mbalimbali vya habari hapa nchini Tanzania, au sio? Lakini usisahau kutembelea YouTube, Instagram, Facebook, Thread X, tunapatikana at Cawabe Media. Ukitembelea pale hakikisha umesubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kuanzia za kimichezo, burudani pamoja na siasa pamoja na hata pia na vibwenza na vitu kama hivyo kwa ajili ya kuweka akili yako sawa. So tukianza moja kwa moja, leo hii bana, kumekuwa na ujio mzito wa ngoma kali, moja kati ya ngoma kali sana, Barnaba Classic akimshirikisha Diamond Platnumz, ngoma ya Salama imekuja, imetoka rasmi na imepokelewa pia. Yes, although ni moja kati ya ngoma kali ukisikiliza na mule ndani unaona kweli mwamba wameandika. Na mimi mpongeze cha kwanza Barnaba kwa kolabo hii ambayo ameendelea kuifanya na Diamond Platnumz. Ukiachilia mbali ile kolabo yao ya Hadithi ambayo ilisumbua sana 2022. So mimi nimpe hongera hizo Barnaba kwa kuweza kufanya kazi na Diamond Platnumz, ambapo kwa siku za hivi karibuni pia zimetoka baadhi ya ngoma ambazo ameshirikiana na wasanii kadhaa. Jana imetoka ngoma My Darling Remix akiwa na Chela, akishirikishwa na Chela kutokea pale Nigeria. Na kama tunajua alitizi kidogo kitambo kidogo, kama wiki tatu nne nyuma hivi, kuna ngoma mpya inakuja, remix ya My Darling, na jana ikatoka. Lakini pia hata tuliona siku kadhaa nyuma Diamond Platnumz alishirikishwa na Sky Tyler kwenye ile Bombshell, ama unaweza ukaita Cheza. Imetoka nyimbo siku kadhaa nyuma, kama wiki mbili hivi, wiki moja, na pia ngoma nzuri. So imekuwa ni mwendelezo wake pia kwa siku za hivi karibuni, ni kama ameruhusu sasa collab ambazo wamefanya na wasanii wengine zitoke rasmi. So big up sana kwa Simba kwa kuweza kuhakikisha kwamba watu wanapata burudani kutoka kwake, kwa sababu tulikuwa tumemiss kidogo kwenye masuala mazima ya collab, especially yeye akishirikishwa. Na pia hata kwa wasanii wa Kitanzania Diamond kufanya nao kazi, ukiachilia mbali wale ambao wako pale Usafini na Next Level, namzungumzia Rayvanny. Nje ya hapo ni mara chache sana kufanya nao kazi. Jinako pia ni mtu ambaye amenufaika na Diamond Platnumz kwa miaka hivi karibuni 2023, ngoma yao ya Komando Komando ilivyotoka. Lakini pia naona hata pia Barnaba ambaye pia amenufaika na ujio na Diamond Platnumz kwenye masuala mazima haya ya collab. Lakini kitu kimoja kwa Barnaba, Barnaba alikuwa amekaa kidogo kama miezi kadhaa hivi hajaachia ngoma. Lakini the way kuna somo unatakiwa tujifunze kutoka kwa Barnaba yeye mwenyewe, especially kwa hawa wasanii wengine ambao wanajifunza vitu pia kutoka kwa wasanii. Yani wasanii wengine ambao wanajifunza vitu kupitia kwa wasanii wenzao. Barnaba kuna kitu ambacho alichokifanya, kama uko unatembelea page zake, yani alikuwa anaanza kuwaweka watu attention mapema sana kwamba kuna kitu kinakuja, japokuwa hakukisema ni kitu gani ambacho kinakuja, lakini alianza kuwaweka watu attention mapema kupitia kurasa zake kwenye mitandao yake ya kijamii. Watu walishaanza kuwa active na Barnaba kwa sababu ni mtu ambaye sio mtu wa kiki, sio mtu ambaye anazungumzwa sana kwenye media, so ikabidi atumie tekniki hiyo ya kuanza kuwaweka watu wake attention mapema, na kweli watu wakawa wamekaa attention, na mpaka ngoma jana anatangaza kwamba anaiachia. Watu sasa ndo pale unaona wakaanza kujaa kwa wingi kuisubiria ngoma ambayo atakuja kuiachia ambayo amefanya na Diamond. So hili pia ni somo kwa wasanii wengine kwamba ukitaka kutoa kitu chako lazima kwanza uanze kuwapay watu attention, na sio lazima mpaka utumie kiki. So kila msanii ambaye kiki itamfaa, wengine kiki haiwafai. Unachotakiwa kufanya wewe ni kuwapay watu attention kwamba kuna kitu kinakuja, kuna kazi inakuja. Ndio hivyo sisi tunavyotaka, na ndio kitu ambacho alichokifanikiwa Barnaba kukifanya, kawaweka watu attention kwamba mimi nina jambo langu na Simba linakuja. Ya, na kweli jambo hilo hapo limekuja, limepokelewa pia. Ya, ni jambo zuri sana kwa Barnaba, anaendelea kuonesha umopao wake uko wapi kwenye masuala mazima haya ya kiburudani. Na labda mimi kwa ukimya wake ambao Barnaba alikuwa nao, japokuwa sio wa muda mrefu sana, lakini ni ukimya tayari. Labda the way angekuja hata na ka album hivi ama ka EP, Lakini yeye kaamua kuja na single moja kati ya single, lakini ni ngoma kali, na akafanya na msanii mkubwa ambaye sasa hivi anasikilizwa. Ukisema nimefanya kazi, nimefanya collab na Diamond, kila mtu ataitaka kusikiliza hiyo nyimbo ambayo umefanya na Diamond, kwa sababu ni msanii mkubwa ambaye kila siku anatajwa. So hii aloifanya Barnaba ni kubwa zaidi kuliko kama angeamua kuja eti labda nije na EP ama nije na album, isingekuwa kubwa kuliko hii ambayo aliifanya. Hii single tu moja ambayo ni nzuri sana ameifanya, na pia watu wameipokea na vitu kama hivyo. So blessing pia. Lakini Mondi anaendelea kuonesha kwamba bado ana njaa, ni msanii ambaye kama ameanza juzi mziki, yani bado ana hasira na mziki, kwa sababu ukifuatilia kwenye collab ambazo amezifanya, ukianza na hii collab ambayo ameshirikishwa na Barnaba Salama, rudi kwenye collab ambayo amefanya na Chela My Darling, rudi kwenye collab ya Bombshell sasa Cheza Cheza, yani ukiangalia bado amewafunika mule kwenye kuimba. Kwenye collab hizi zake zote tatu hizo ambazo ameziachia siku za hivi karibuni, kote amewafunika kwenye kuimba. So ni mtu ambaye bado ana njaa ile ya kusema kwamba mimi ndo kwanza, yani kama naanza mziki juzi, nimeanza mziki jana, nataka niwaoneshe wakubwa zangu nini nafanya. Lakini mtu ambaye yupo kwenye game kitambo, legend tunaweza kusema hivyo, ni mtu ambaye anajua game, lakini anaonesha msanii unatakiwa kila siku usiwe mtu wa kuridhika, kila siku unatakiwa uhakikishe kwamba kuna kitu kipya unacho na kuja nacho ambacho kitawaridhisha pia mashabiki. Ndo ambacho anachokionyesha Diamond, na ndio tofauti ambao anatofautiana na wasanii wengine kwa ukubwa zaidi kwenye hapo, yani kwamba anafanya mziki kama ameanza juzi. So hiyo pia ni point ya kuichukua kwa wasanii kipindi ambapo mnafanya kazi zenu, alimradi tu kazi ziwe bora, kwa sababu ukiwa una kuwa update kila siku, unakuwa mpya, watu pia hawachoki kukusikiliza, hawachoki kukutazama, sababu unakuwa na ladha mpya, sio ladha moja tu ya kila siku ambayo unakuja nayo, unabadilika badilika. So mimi sina mengi sana kuzungumza kwenye hii collab ya Barnaba pamoja na Mondi, lakini one of the best collab kwa mwezi huu ama kwa mwaka huu pia 2025 zimetoka collab nyingi, lakini hii ni moja kati ya collab kali sana ambayo imewakutanisha wakongwe kabisa, wakali wa hizi kazi. So tuendelee kutarajia tu magoma mengine kutoka kwao labda na vitu kama hivyo, kwa sababu hawa watu ni watu ambao wote wamekutana, wanajua kuimba mziki, wanaojua, wapo kwenye game toka kitambo sana. So blessing pia, na hata pia niliona Barnaba aliandika mkeka mrefu sana kuhusiana na kumshukuru pia Diamond kwa kuweza kufanikisha kolabo yao hiyo na kumpa sifa nzuri kabisa, sifa zote ambazo zinastahili kwa mwanamuziki kwa kuweza kubariki kolabo hiyo iweze kufanyika na vitu kama hivyo. So big up sana. Hii ni Cawabe Media. Tembelea YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X, kote huko tunapatikana at Cawabe Media. Lakini hakikisha unatembelea, una subscribe YouTube, una follow Instagram na vitu kama hivyo, unaachia comment yako pale, una share kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, alimradi tu usipitwe na habari zetu za kila siku ambazo zinazotokea ulimwenguni kote. Endelea kuenjoy.